Na sasa ndugu zangu, nataka Nurdin Kishki nimuulize swali. Kaifa kana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru rabbah? Huyu ambaye Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kwamba madamu yuko kati yao wewe Muhammad hawezi kuadhibu hao, na madamu watu wataleta istighfar Mwenyezi Mungu hatawaadhibu. Tunataka kuona mfano wake yeye Muhammad, kaifa kana yastaghfir Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Sheikh Yusuf, wajua kama Mtume Muhammad amesamehewa madhambi yake yote?
Ya Allah, qala Allahu azza wa jalla, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Najua Sheikh kasamehewa dhambi zake zote alizozifanya na asizozifanya, maa dhalika kana abdan shakura.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Inna fatahna laka fathan mubina. Anaambiwa Muhammad, Mwenyezi Mungu anaambia hakika tumekukombolea wewe ukombozi ulio mkubwa wa wazi kabisa, nao ni ukombozi wa Makka, ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe wewe Muhammad dhambi zako na telezo zako za mwanzo na zitakazokuja, na apate kuitimiza neema hii ya Uislamu juu yako na kukuongoza wewe njia iliyonyooka. Kaifa kana
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar,
ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe dhambi zako zilotangulia na zitakazokuja,
ويتم نعمته عليك
na akutimizie neema yake Allah juu yako, ambao ni ni'matul imani wad-din, ni'matul Islam,
ويهديك صراطا مستقيما.
na akuongoze njia iliyonyooka.
إذن ما عنده ذنب، ما عنده ذنب، hana dhambi.
Hana dhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana dhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
مع هذا كله, pamoja na yote haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu zaidi yenu nyinyi kwa Allah, na ninamwogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Walakini astaghfiru fil yawmi 70 marra, wa fi riwaya astaghfiru fil yawmi 100 marra.
Pamoja na hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, au hadithun sahih an Abi Huraira akhrajahu al-Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuapa Mtume asema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mimi naomba msamaha kwa Mola wangu na kutubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70, na kwenye riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Fil yawm, kwa siku.
Subhanallah.
Ashabul humum wal ghumum, ndugu zangu, twenye madhiki, twenye matabu, twenye mastress, twenye njaa, twenye yote, hal nastaghfirullah?
Naam.
Yoyote ambaye ataleta istighfar, asemaje ile hadithi? Ja'ala Allahu
Min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
ya Allah min haythu la yahtasib. Kila zito Mwenyezi Mungu humpa faraji kwalo, na kila dhiki Mwenyezi Mungu humtolea makhraj na humruzuku kwa njia ambayo yeye hakuitarajia. Bas mujarrad istighfar. Fahadha Rasulullah yastaghfir fi al-yawm akthar min 70 marra, wa fi riwayat akthar min 100 marra. Kwa siku mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba msamaha mara 100,
Na hana dhambi hata moja.
na hana dhambi hata moja.
Mimi na wewe mwenye madhambi ya mizigo kwa mizigo.
Ya Allah. Naam, Nurdin, Ikiwa tumejua Mtume wetu Muhammad akileta istighfar kwa wingi. Kuna kisa nakikumbuka.
Al-Hasan al-Basri
Tayib,
jaahu rajul
ndio hii nataka kukieleza.
yashkuhu al-haja. Hasan al-Basri alijiwa na mtu mmoja anamshtakia kuhusu dhiki imezidi, alqahat imezidi, ukame umezidi, shida zake ni nyingi. Shaka ilaihi alqahat, amemshtakia kuhusu ukame, hamna chakula, hamna riziki, mashamba hakuna, yamekauka, mvua hamna. Alimwambia alaika bilistighfar, alaika bilistighfar.
Alikuja bwana mmoja kwa Hasan al-Basri anashtakia ukame, dawa aliyompa ni nenda kalete nini? Istighfar. Tayib, na wapili alifanya nini?
Thumma shaka ilaihi alhaja waljuu'
Kisha mwingine akaja anashtakia njaa na ana dhiki, ana haja, ana mambo anayataka.
faqala lah alaika bilistighfar.
Hasan al-Basri alayhi rahmatullah akamwambia vile vile kwamba shikamana na istighfar.
Wajaahu akhar washaka ilayhi alfaqr
Mwingine akaja naye analia kwamba ni fukara, hana kitu,
faqala lah alaika bilistighfar.
akamwambia maneno yale yale, shikamana na istighfar.
Wajaahu arrabi' washaka ilayhi alwalad la yunjib منذ أن تزوج
Kaja mwingine toka oe hajapata mtoto, naye akashtakia kwake kwamba mimi sijapata mtoto,
faqala lahu alayka bilistighfar.
akamwambia maneno yale yale kwamba nenda kashikamana na istighfar.
فاستغربوا واستعجبوا كلهم، جاءك الأول والثاني والثالث، أسئلة متعددة، أسئلة شتى، الجواب واحد، لماذا؟
Likawashangaza wote wale ya kuwa wote wamekuja na matatizo mbalimbali, lakini wote kawapa dawa moja tu. Ana njaa, nenda kaleta istighfar. Ukame, kaleta istighfar. Fukara, kaleta istighfar. Ataka mtoto, kaleta istighfar.
فقال لهم ألم تقرأوا قوله تعالى على لسان نوح فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Waliposhangazwa na hilo, akawaambia kipi kinachowashangaza? Kwani nyinyi hamkusoma kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwenye ulimi wa Nuh akiwaambia watu wake, niliwaambia muombeeni Mola wenu msamaha, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremshieni nyinyi mvua yenye baraka nyingi. Na hii tayari ni jawabu na kumtuliza roho yule aliyekuja kushtakia ukame.
ويمددكم بأموال
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawamiminia mali, atawapeni mali nyingi. Na hii ikamtuliza roho yake yule aliyekuja kushtakia ufukara na haja
وبنين
na watoto, na ikawa vile vile ntulizo na pumbao la roho ya yule ambaye alikuja kusema kwamba hajapata mtoto.
ويجعل لكم جنات
Na Mwenyezi Mungu atawajalieni nyinyi mabustani na mashamba
ويجعل لكم أنهارا.
na maji na mito na visima na yote ambao ni ishara ya baraka kwa riziki zenu, watoto wenu na mengine mengi. Ndugu zangu, haya yote kwa istighfar, al-istighfar. Wallahi, wallahi, leo hii conference kutoka siku ilipoanza mpaka leo, tuondoke hapa sote tuseme tutashikamana na istighfar peke yake, nitasema hii conference imefaulu. Ama nasema urongo? Mengine yote tuseme hatukutolewa mihadhara yoyote, basi tumezungumza istighfar peke yake.
Tumalize kongamano tuondoke hapa, idadi ya watu 1000 wote waondoke hapa, shi'aruhum al-istighfar sabah wa masaa. Wallahi itakuwa tumefaulu. Ndugu zangu, kilichobaki ni matendo.
Al-istighfar, al-istighfar, al-istighfar.
Istighfar, al-istighfar, al-istighfar.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair.